Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last it has.
Usinyamaze kwangu mara hii. Mungu usinyamaze kwangu mara hii, kwa sababu maadui wamekuwa wengi. Mungu, ninaomba usinyamaze kwangu mara hii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama utaungana pamoja nami kumwambia Mungu asinyamaze katika maisha yako wakati huu na masaa haya. Inawezekana kwamba kuna maombi umekuwa ukiomba tangia Januari mpaka masaa haya ama muda huu, kuna kitu unaona hakiendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unasikia hapana, Mungu hili bado hajatimia. Mungu hili ninaomba ukalitimize. Ninaomba Mungu ambaye unaishi kwa hawa watu wako uliochagua, usinyamaze kwao tena mara hii na mwezi huu, in Jesus name. Inaweza kuwa maadui wamekuandama kila kuchao. Inawezekana kile kitu unachofanya hakiendi mlamba na vile unavyotaka wewe, lakini ninakuja kusema ya kwamba yule Mungu tunamwabudu siku ya leo hatanyamaza tena kwako. Makusudio ya moyo wako lazima Mungu atayafungua wakati huu na mwezi huu wa nne. Ilipita Januari haukumuona, ikapita Februari haukumuona, ikapita hata Machi haukumuona, lakini Mungu wako anaenda kupatikana mwezi huu ambao ni mwezi wa Pasaka, ambako ni mwezi ambao mfalme tunaenda kusherehekea Pasaka ya Yesu. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Inawezekana kwamba walikuchimbia mashimo miezi mitatu ipitao, lakini mwezi huu na mwaka huu ni mwaka wako. Sema amen. Inawezekana kwamba wanakutupia magonjwa ndani ya mwili wako. Inawezekana kazini mwako wanafanya viusarakasi, lakini ninakuja kuwatangazia ya kwamba mwezi huu na saa hili ni masaa yako haya. In Jesus name. Hallelujah. Nataka tuangalie neno la Bwana ambayo inapatikana katika Isaiah 62 kuanzia 1. Isaiah 62 hiyo tu moja. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikutawalo. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikutawale. Naanguka chini mbele zako, naanguka chini nikuabudu. Masia wangu naanguka chini mbele zako, naanguka chini unitawale. Unaanguka chini mbele zako, naanguka chini unitawale.
Kitabu cha Isaya 62 kuanzia 1 inasema, kwa ajili ya Sayuni sitamanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kwa mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Naomba Mary unisomee vizuri Isaiah 62 verse 1. Oh, hallelujah.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu
Jesus. Sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki
sitatulia, hata haki yake itakapotokea
itakapotokea kama mwangaza.
kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Sayuni, oh haleluya, sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Mungu anasema hatatulia mpaka upate chenye unataka wewe. Bwana anasema hatatulia. Umeomba sana siku nyingi, umeomba sana tangia Januari, lakini Yesu anakuja kukutana na wewe siku ya leo. Anasema sitanyamaza hata Sayuni ikiwaje, mimi sitanyamaza. Yerusalemu hata ikiwaje, mimi sitanyamaza. Nitakuacha baba umesimama, nitakuacha mama umesimama, nitakuacha mtoto umesimama, nitakuacha mama umesimama, nitaacha kazi yako imesimama, nitaacha ile una makusudio ya moyo wako imesimama, ataacha kazi yako imesimama. Bwana anasema hata nyamaza, hata Sayuni kutingiza namna gani tena. Kwa yale yote unaotaka Mungu atanyamaza tena. Hata hizi project tuko nazo na siko mbele yetu, tunaweza ng'ang'ana tu, lakini Mungu anasema hatutang'ang'ana tena kwa sababu hatanyamaza. Haleluya. Yes, Mungu hatanyamaza tena kwa ajili yako. Amesikia maombi yako, amesikia kilio chako tangia Januari mpaka masaa haya. Mungu hatanyamaza tena. Unaweza kaa ukaona kana kwamba maombi yako hayafiki. Unaweza kaa ukaona kana kwamba Mungu hasikii kilio chako, lakini nakuja kutangazia kwamba madamu Roho wa Mungu yupo juu yako, Mungu atafungua njia mahali ambako hapana njia. Mungu atafungua baraka ambako hapana baraka. Wacha wakuite mchawi, wacha wakuite majina, lakini Mungu anakuja kuondoa hayo majina, aeke wimbo mpya ndani yako. Manake Mungu hatanyamaza tena, atajidhihirisha kwako. Haleluya. Nakuambia Mungu siku ya leo, mambo yanayokuandama kuanzia leo, Mungu akakuondolee. Mambo yanayokuandama kila siku, Mungu akakuondolee. Wewe unaong'ang'ana na maisha katika kazini na upati chenye unataka, Mungu ninaomba akuondolee. Chochote unapotaka Yesu Kristo siku ya leo, ninaomba akakupatie katika jina la Yesu. Kila sana, kila dakika, haya mambo yote yakaishe in Jesus name. Jesus.
Wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, niumbie. Inuka na miguu yako. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, niumbie, niumbie Bwana. Ninaomba siku ya leo watesi wanaokuendea kinyume, watesi wote wanaokuendea kinyume, ninaomba Bwana Yesu asinyamaze kwako tena. Ninaomba Bwana Yesu asinyamaze kwako tena. Kwa kile jambo unaofanya, watesi wako wakakosa nguvu, Mungu akawatengeneze tena, Mungu akawapige tena na moto wako. Baba, ninaomba Yesu Kristo usinyamaze tena kwa wao watu wako. Ninaomba usinyamaze tena kwa wao watu wako. Ninaomba Yesu usinyamaze kwako hata Yerusalemu itakapotingika. Ninaomba Yesu, hawa ni watumishi wako, usiwache wakaangamia, usiwache Baba. Wacha uwe mwezi wa nne ni mwezi wa baraka, mwezi wa nne ni mwezi wa baraka kwao. Yale wameomba tangia Januari, Baba, ukayaregeshe, ukawajibu sawa sawa na mapenzi yako Baba. Baba, tunaomba ombi hili, tunaomba ombi hili Masi, tunaomba hili ombi Masi. Magonjwa, hakuna kuhangaika tena kwa magonjwa, hakuna kuhangaika tena kwa kazi, hakuna kuhangaika kwa biashara zetu. Baba, achilia nguvu zako na moto wako Yesu Kristo. Tuumbie moyo, tuumbie,
Moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
tuumbie.
Tuumbie moyo mpya, tuumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asikusahau mara hii. Mwambie Bwana asikusahau mara hii. Mwambie Bwana asikusahau mara hii. Mwambie Bwana akukumbuke mara hii. Mwambie Bwana akukumbuke kwa kazi yako. Mwambie Bwana akukumbuke kwa familia yako. Mwambie Bwana akukumbuke kwa kazi yako. Mwambie Bwana asikunyamazie kwako. Mwambie Bwana asinyamaze kwako tena. Mwambie Bwana asinyamaze kwako. Bwana usinyamaze katika kazi unazofanya. Bwana usinyamaze katika kazi ya madhabahu yako Yesu. Bwana usinyamaze katika jamii yako Masia. Usinyamaze kwa wazazi wangu Masia. Usinyamaze kwa wale tuliozaliwa nao siku ya leo. Usinyamaze Masia baba yangu. Mwambie Bwana asinyamaze katika maisha yako. Mwambie Bwana yale nimeomba Yesu Kristo, nikumbuke Yesu katika jina lako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Unaniambia kwamba Baba hautanyamaza.
In mighty name of Jesus. Tawala Yesu. Asante maombi yetu siku ya leo. Nataka tu, unajua ile safari wewe na Mungu umetembea nayo, na Mungu hata nyamaza tena kwako. Njia zako zikinyoka na ziwe sawa, na ukiachana na haya mambo madogo unaita madogo, Mungu atasimama pamoja nawe. Ninataka tu tuwe na worship moja, ujiachilie mbele za Bwana. Ombea rafiki yako asiye mahali hapa, ombea nchi yako, Mungu asinyamaze tena. Ombea ndugu zako na mama zako mahali walipo, asinyamaze tena mahali upo, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Oh, Yesu, haleluya. Ninaomba Mungu usinyamaze kwa hao watumishi wako tena. Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Yesu, sema Yesu, mbele zako usiniache Baba, usinyamaze kwangu Yesu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu
Masia Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu.
mbele zako
Ninainama mbele zako Yesu,
mimi
nikikuabudu Yesu Masia.
mikono yangu
Usinyamaze kwangu, nimelia kwa muda Yesu.
ninakuabudu.
Sema Yesu
Yesu, mimi ninakuabudu.
Baba, sema Yesu
Yesu, mimi
Baba, usinyamaze kwetu Yesu.
mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu
Ninainama Yesu, ninainama Masia, nikikuabudu Yesu, mikono yangu ikiwa juu Yesu.
mimi ninakuabudu.
Sema Yesu,
Yesu, mimi
Yesu, ninakuabudu Yesu.
Yesu, mimi ninakuabudu mbele zako
Imba Yesu mbele zako Yesu. Nainama Yesu, usiniache Yesu,
mimi
usiniache Masia Jehova.
mikono yangu
Hata Yerusalemu ikitikisha Masia.
mimi ninakuabudu.
Imba Yesu, Yesu.
Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi
I will not be silent. Amen. And that is the word of the Lord. Na amekiri ya kwamba atatupigania na atatushindania, maana yeye ni Mungu. Kwa hivyo umeshika sehemu yako na ukuwe na ujasiri na ujue ya kwamba vita sio vyako, vita ni vya mwenyewe, na atakushindania na atakupigania, maana yeye ni Mungu. Amen. Nataka tuombe na mchukue hatua ya imani, na najua Bwana atatenda, maana yeye ni Mungu. Baba, tunakuinua na kukushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunasema unastahili, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu umenena nasi na njia ya kipekee, ukasema ya kwamba hautanyamaza tena kuona wanao wakiteseka, kuona wanao wakipigwa vita, kuona wanao wakiitwa majina, kuona wanao wakiangamizwa. Hilo ni neno lako Mfalme, nasi tumelipokea na tumelishika Baba, na tunaamini ya kwamba wewe ni mtetezi wetu. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Sante kwa sababu ya mtumishi wako, ninampeana mikononi mwako, nikiomba ukazidi kumuinua na ukazidi kumuonekania Baba. Mahali pamepungua Baba, enenda ukapajazilie, asikose kitu cha kunena Bwana, katika jina la Yesu. Nampeana mikononi mwako na kumfunika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tazama wana hawa Baba wamekimbilia pako patakatifu, maana wamesikia sauti yako. Unajua hoja za mioyo yao, unajua yale ambao wanayoyapitia. Mengine Mfalme ni ya kuhuzunisha, mengine Bwana ni kuinukiwa, mengine Mfalme wamefika mwisho na wanaona kana kwamba haitawezekana. Bali siku ya leo kuna wimbo mpya Baba ambao unaenenda kuwatia ndani ya vinywa vyao Baba, maana umesema ya kwamba utatupigania vita na hautanyamaza tena. Tunakushukuru Baba, maana hutanyamaza kuona wanao wakitukanwa, kuona wanao wakiangamizwa, kuona wanao wakiteseka, maana ni wewe mwana wa Mungu umenena nasi. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Kuanzia siku ya leo wafungulie milango, kuanzia siku ya leo wafunike na utukufu wako, kuanzia siku ya leo wakaimbe wimbo mpya, kuanzia siku ya leo ushuhuda mfalme wa ajabu wao ukatolewe hata na maadui katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako na hakuna kama wewe. Asante kwa sababu nguvu zako zinatenda kazi na kutakuwa na ushuhuda wa ushindi. Asante mfalme wa ajabu, ni kwa sababu ya huyo mtoto ambaye mfalme wa ajabu ametumana maombi mahali hapa, ni kwa sababu ya yale amepitia. Twaomba utakaso wako Bwana, twaomba ukamtakase katika jina la Yesu Kristo. Every torturing spirit I destroy it by the power of the blood of Jesus. Maroho ya kumwinukia usiku na kumkumbusha vile kulikuwa Baba, we cancel it, oh God, by the power of the blood of Jesus. My God and my Father, I pray this afternoon ya kwamba utamtakasa na utamuondolea trauma zote katika jina la Yesu Kristo. Utampa nguvu Baba, utaondoa uoga katika jina la Yesu Kristo. Mikononi mwako Jehova twazidi kumkabidhi Baba na kuomba ukatakase kifua chake Baba, takasa kifua chake Rabii, takasa kifua chake, ondoa kila moshi katika jina la Yesu. Mtakase Baba na mkono wako wa huruma na rehema Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Kumbuka hata na Beti nampeana mikononi mwako, naomba ukamtakase kuanzia utosini hadi miguuni Baba, katika jina la Yesu. Ni asante mfalme mwema, hata ni kwa ajili ya mgeni ambao umemleta katika nyumba hii, mchezaji wa keyboard Baba, nampeana mikononi mwako. Unajua hoja za moyo wake, ni kijana mfalme, mpiganie na mpe nguvu ya kuweza kustahimili yote, zaidi akakae miguuni mwako Bwana Yesu, Katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa sababu ya kila familia imeakilishwa mahali hapa siku ya leo. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako. Sante kwa sababu ya mwezi wa Aprili, twaupeana mikononi mwako Baba. Twaomba mwanzo mwema katikati na kumalizia katika jina la Yesu. Tuondolee nuksi na visirani, tuondolee magonjwa Baba katika jina la Yesu Kristo. Tupe kitu cha kula na kunywa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishie milele. Activity zetu zote Jehova tunazipeana mikononi mwako katika jina la Yesu. Twaomba mfalme mwema, unapozuru wengine usitupite na usituache Baba. Wewe ni ngao na kigao chetu, wewe ni tumaini letu na wewe ni msaada wetu wa karibu. Pokea sifa na utukufu, maana zote ni zako e Baba, na ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kushukuru. Let us take benedictions all together. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi nyote. Amen. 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 God bless you all.